Ushahidi dhahiri wa ubaguzi nchini Rwanda tangu 1994. 1. Tukumbuke ubaguzi ni nini? Ubaguzi wa rangi ni aina ya ubaguzi ambao ulitumika hasa Marekani hadi 1962 na Afrika Kusini hadi 1992. Mfumo huu wa hila huzuia kundi la watu kuingia mahali fulani au kufanya jambo fulani, shughuli kwa sababu tu ya rangi zao. Katika ubaguzi wa rangi, rangi ni nguvu inayoongoza ya shirika lolote la serikali au la kibinafsi. Kwa upande mmoja, ubaguzi unawanyang'anya baadhi ya mali zao, na kwa upande mwingine, unaruhusu wengine kufurahia mali iliyoibiwa kutoka kwa waliobaguliwa bila kufunguliwa mashtaka. 2. Dalili za ubaguzi nchini Rwanda tangu 1994. Ubaguzi unaozungumziwa nchini Rwanda umeandaliwa kwa utaratibu na kikundi kidogo cha Watutsi waliotoka hasa Uganda na Burundi mwaka 1994. Ubaguzi huu unajumuisha usimamizi wa kisiasa, kijamii, kiuchumi, kiutamaduni, kidini wa nchi hiyo kwa kuwatenga watu wengine ili kufaidika peke yake na mali na manufaa ya nchi wanayoshiriki kwanza kabisa na wasomi wa magharibi waliowaweka madarakani. Wahanga wa kwanza wa ubaguzi huu wa kikatili ni Wahutu ambao wamepoteza karibu kila kitu kiasi kwamba wamekatazwa nchini kutambua au kuheshimu kabila lao la Wahutu. Kujitangaza kuwa Mhutu kunachukuliwa kuwa uhalifu mkubwa na ubaguzi wa Watutsi. Ubaguzi huu wa Watutsi ni mfumo unaowaweka Wahutu wote katika mfuko mmoja wa wahalifu, wawe watoto wachanga au wazee. Unawafanya wawe wauaji wa halaiki. Mfumo huu wa ubaguzi wa Watutsi unawatenga Wahutu wote katika dhana ya kutokuwa na hatia na kuwahukumu wote kama mtu mmoja kuishi chini ya nira ya mauaji ya halaiki ambayo wengi wanayajua kwa kusikia. Katika ubaguzi ulioandaliwa na kundi la Watutsi nchini Rwanda na kuungwa mkono na wasomi wa Magharibi, rangi ina jukumu kwa vile wazungu ndio wanufaika wa kwanza wa mfumo huo. Lakini juu ya yote haya ubaguzi unahusu ukabila. Inaonekana inapendelea Watutsi kwa ujumla na inadhuru na kuwatenga Wahutu kwa ujumla. Tutawasilisha ushahidi unaoonekana wa ubaguzi huu wa rangi katika sekta mbalimbali na muhimu za maisha ya nchi. 2.1. Nafasi ya wazungu nchini tangu 1994. Rwanda imekuwa ikiwekwa mikononi mwa wazungu kwa njia ya kupita kiasi. Kwa hakika, Rwanda ni nchi ya kwanza duniani kupigania kikamilifu wazungu kupata uraia bila kikwazo chochote. Hivyo basi, mtu anayeshika nafasi ya kwanza katika kupata kilicho bora zaidi cha Rwanda au kufaidika na manufaa ya kiuchumi na kisiasa ni mzungu tangu mwaka 1994. Raia anayeheshimika zaidi nchini Rwanda ni mzungu kama ilivyokuwa Afrika Kusini kabla ya 1994. Kwa kweli ubaguzi unaoongozwa na kundi la Watutsi wanaowataka wazungu kurithi ardhi ya Wahutu baada ya kuwaua au kuwafukuza katika ardhi zao bila kulipwa fidia. Mfumo huu wa ubaguzi pia unawafukuza na kuwanyang'anya mali zao baadhi ya Watutsi ambao hawakufuata sera yake chafu ya kuwaangamiza Wahutu na wanaokataa kuwa wafuasi wa ubaguzi wao ulioratibiwa na wasomi wa Magharibi. 2.2. Serikali, kuanzia 2000 hadi 2034, Rais wa Jamhuri lazima awe Mtutsi. Jina la mmoja wao limetawazwa na kuinuliwa tangu 2000, Paul Kagame. Kwa hiyo, hakuna Mhutu hata mmoja anayepaswa kuota kuwa anaweza kuwa rais wa Rwanda. Sababu iliyomfanya Kagame achaguliwe ni kwamba yeye ni Mtutsi aliyetoka nje. Hakuna Mhutu anayepaswa kupokea heshima za urais katika White House ya Rwanda inayoitwa Urugwiro. Ikulu hii sasa ni ya Watutsi. Huu ni ubaguzi.
Kwa hiyo rais huyu wa Kitutsi atateua mawaziri anaowataka. Ili kuuhadaa ulimwengu, anajumuisha Wahutu waliofunzwa, watu wa kubembeleza na ambao hasa wanakubali kuwa wasaliti dhidi ya kabila lake. Ni vibaraka wa serikali ya Watutsi. Hawana la kusema wala la kuamua. Ni njia pekee ya kuonyesha ulimwengu kuwa serikali ni ya umoja wa Wanyarwanda. Uongo mtupu. Ni serikali ya umoja wa Watutsi waliotoka nje ya nchi. Lakini kwa sababu wanahitaji kunywa pombe bila kuinua mitungi. Ni pamoja na Wahutu kubeba mitungi ili wanywe kwa umaridadi bila kulazimishwa kuinama. 2.3. Bunge la Kitaifa. Bunge hili bandia halina usemi nchini. Kuwepo na kutokuwepo ni kitu kile kile mbele ya macho ya Wahutu wanaotawaliwa na dhuluma ya kikatili ya ubaguzi wa Watutsi. Ndiyo maana unaweza kukuta katika bunge hili wanyanyua mtungi wengi Wahutu. Lakini ni juu ya heshima tu. Hazina manufaa yoyote. Watu hawa lazima wawajibike kwa uhalifu uliofanywa. Wanachofanya ni kinyume na kile wanachopaswa kufanya. Wanawajibika kutekeleza maamuzi ya serikali. Hata hivyo, ni serikali ambayo inapaswa kutekeleza yale ambayo bunge linapiga kura. Wabunge hawa waoga wa Rwanda wanaunga mkono maamuzi maovu ya serikali ya kibaguzi ya Watutsi ambayo inawakandamiza watu bila huruma, watu ambao wabunge hawa wanatakiwa kuwawakilisha. Kila moja yao ni chaneli inayoeneza maagizo ya ubaguzi wa Watutsi. 2.4. Mahakama. Ubaguzi unajidhihirisha katika mfumo wa mahakama kwa njia ifuatayo. Takriban majaji wote ni Watutsi na wanaohukumiwa kwa kawaida ni Wahutu. Wahutu wamefungwa magerezani. Takriban wafungwa wote ni Wahutu. Lakini walinzi wa magereza ni Watutsi. Mifano inayoonekana ni ya mara kwa mara katika kile kilichotokea katika mahakama za Gacaca ambapo karibu Wahutu wote walikuwa na uwezekano wa kushtakiwa. Tusisahau yaliyotokea Arusha ambapo Wahutu pekee walijaribiwa. Huu ni ubaguzi. Mfumo wa mahakama nchini Rwanda ni laana dhidi ya Wahutu. Je, wakili Mhutu, mwanasheria, anaweza kumsihi mteja katika kesi nzito nchini Rwanda na kushinda kesi hiyo? Ikiwa kuna moja, atakuwa amekubali kufanya kazi chini ya utawala wa kibaguzi wa Watutsi kwa kuinua mitungi. 2.5. Vyombo vya habari. Wahutu walioshutumu ubaguzi wameuawa, kufungwa au kutoweka. Hivyo kwamba vyombo vya habari kwenye televisheni, redio na mitandao ya kijamii vinazidi kutawaliwa na Watutsi. Ila hawana haki ya kupalilia mti wa ubaguzi isipokuwa kuumwagilia maji. Lakini wangewezaje kuishambulia wakati ambapo wanafurahia ubaridi wa kivuli chake na utamu wa matunda yake? Wengi wanapendelea kuweka faida ambazo ubaguzi unawapa ili kufifisha ukweli. 2.6. Katika jeshi na polisi, hii siyo siri. Serikali ya Rwanda inaongozwa na jeshi moja kwa moja au kwa njia nyingine. Kwa hiyo, kila askari anayezungukwa na raia anakuwa kiongozi asiye na ubishi mahali popote na katika utumishi wowote. Kunapokuwa na muundo wa kijeshi sambamba na miundo mingine katika sehemu fulani. Miundo mingine ni watumishi wa umma na askari ni viongozi. Lakini tunajua askari hawa ni akina nani. Pia tunajua wanatoka wapi. Kwa kifupi, kwanza maofisa waandamizi wa jeshi la kibaguzi la Watutsi wanaundwa na Watutsi waliotoka nje, halafu wapo waliokuwa nchini. Wahutu wanaandikishwa jeshini, wakati mwingine kinyume na matakwa yao, ili kukamilisha kazi kwa kushika nyadhifa za chini za jeshi na kwa lengo la kuwaangamiza wakati wa vita ambavyo utawala wa kibaguzi wa Watutsi umeendelea kuibua katika nchi za Kiafrika. Jeshi ni mfano bora wa ubaguzi.
Ndivyo ilivyo kwa polisi na vikosi vingine vyote vya jeshi. Ikiwa Mhutu anaruhusiwa kuingia, ni kwa sababu kuna ukosefu wa wengine na hatimaye wanaangamia katika vita. Kwa sababu wanachukuliwa kama kazi ya vita. 2.7. Vyeo vingine vya juu, watendaji wakuu katika wizara mbalimbali, katika balozi za Rwanda nje ya nchi, wafanyakazi katika balozi za kigeni nchini Rwanda, wafanyakazi wa umma katika mikoa, sekta, seli na vijiji. Kila mahali ni ubaguzi. Watutsi waliotoka nje ndiye anayewekwa nafasi ya kwanza. Halafu iliyobaki inatolewa kwa Watutsi waliokuwa Rwanda kabla ya 1994. Na ikiwa kuna makombo yanayoanguka kutoka kwa meza ya wakubwa, wanapewa Wahutu wanaokubali unyonge huu. Kwa hakika, kila mtu anayejiunga na ubaguzi wa Watutsi hubadilisha tabia yake kabisa. Ngozi ni Mhutu, lakini ndani ya utu wake anaishi kama Mtutsi aliyetoka Uganda. Zaidi sana, kwani wote kwanza wanapitia Bongo Flava au kambi za propaganda za muda mrefu ambazo hupitia kabla ya kutekeleza jukumu lolote. Pia hufanya ibada na kiapo cha uaminifu kabisa kwa kanuni mbovu za RPF Inkotanyi. 2.8. Benki na taasisi zote zinazohusika na pesa, hapa pia. Inasikitisha kuona vitendo vilivyotekelezwa na ubaguzi wa Watutsi. Kabla ya 1994 kulikuwa na magari ambayo yalirudi kila jioni vijijini baada ya kazi ya kifedha katika miji. Kabla ya 1994 wakulima wengi walikuwa na magari. Yote hayo yaliisha. Wengi wa matajiri hawa waliuawa, wengine walifungwa na wengine kunyimwa ardhi na mali zao. Na yote hayo yaliisha kwa sababu ya ubaguzi wa Watutsi. Mtu anayejaribu kujikimu kiuchumi ndiye anayekubali kufanya shughuli zake kwa maslahi ya bendi hii ya Watutsi. Benki ni mali ya Watutsi. Maafisa wa benki ni Watutsi. Wakati makombo yakianguka chini ya meza, hutolewa kwa Wahutu ambao wanakubali kuosha sahani za ubaguzi huu wa rangi. 2.9. Dawa. Kuna mtu ambaye ana mazoezi yake ya matibabu nchini Rwanda. Ikiwa ndivyo, basi amekubali kuwa chombo cha ubaguzi. Kwa upande mwingine, zahanati, mbinu za matibabu, maduka ya dawa na hospitali zote zinadhibitiwa na Watutsi. Watutsi pia ni madaktari bingwa kwa sababu wao ndio wana nafasi ya kwenda nje ya nchi kupata diploma za utaalam. Katika haya yote, ikiwa kuna chembe kinachoanguka kutoka kwenye meza, hutolewa kwa mtu ambaye anakubali kuwa mnyanyuaji wa sufuria zao za bia. 2.10. Shule, elimu. Hii ni kashfa ya ajabu. Kwa sababu inahusu elimu ya watoto wasio na hatia ambao wametengwa na mfumo wa ubaguzi. Kweli, kuna shule ambazo Wahutu hawakanyagi. Kuna shule zingine za kategoria ya chini kwa Wahutu. Wahutu wengi wako katika shule ambazo kwa dharau huitwa sijavuna chochote, yaani kwa Kinyarwanda nararumbije. Katika shule hizi, wengi humaliza bila kujua kusoma au kuandika baada ya miaka 12 ya masomo. Sisi si kutia chumvi. Kwa vile ni mpango wa ubaguzi wa Watutsi unaotaka kuwaweka Wahutu wote kwenye ujinga huku wakiwasaka Wahutu wote waliofanya vyema katika masomo yao duniani kote. Hakika, Wahutu wengi wasomi wameuawa. Wengine wanateseka kwa taabu na kukata tamaa katika magereza ya Rwanda. Wengine wanafuatiliwa na ubaguzi wa Watutsi katika nchi za kigeni kwa kuwatuhumu, kuwashtaki au kuharibu biashara zao na mustakabali wao. Watutsi waliotoka Uganda na Burundi wakati wana shule zao ambapo Wahutu hawawezi kudahiliwa.
Pia wanapeleka watoto wao katika shule za kigeni ili kukwepa hatima wanayohifadhi kwa Wahutu ambao wanalazimika kujihusisha na shule hizi feki ambazo RPF Inkotanyi inazuia kuwa na walimu stadi. Kwa kuongeza, mfumo wa kukuza moja kwa moja unaotumika nchini Rwanda ni sumu dhidi ya elimu yenye uwezo na ya kutosha. 2.11. Matumizi ya ardhi. Tunajua vyema kwamba Watutsi wa ubaguzi walichukua mamlaka baada ya kuwaangamiza Wahutu waliokuwa wakiishi katika maeneo yenye rutuba ya mashariki na kaskazini mwa nchi. Ubaguzi wa Watutsi uliwaangamiza na wakarithi ardhi zao kama Ahabu aliyemuua Naboth ili kurithi shamba lake la mizabibu. Walirithi ardhi hizi wakijua kwamba hakuna mtu wa familia hii ambaye angekuja kuwauliza chochote. Wanachukua tahadhari nzuri kuwasaka kila mahali ili kuhakikisha kuwa wote wamewawa. Ardhi na mashamba yote mazuri nchini yamechukuliwa na wazungu au Watutsi, hasa katika mji mkuu wa Kigali. Mashariki mwa nchi na kaskazini ambako Wahutu wenye nguvu zaidi waliishi na ambao wanajua jinsi ya kutunza ardhi yao kwa mema ya nchi nzima. Kwa hiyo, nchini kuna njaa kwa sababu mashamba yenye rutuba yamekuwa malisho ambapo hutumiwa kwa matumizi mengine. Kuna maeneo ambayo Watutsi wanaishi peke yao baada ya Wahutu kufukuzwa au kufungwa au kuuawa. Pia kuna maeneo ambayo nyumba zilijengwa kwa ajili ya Watutsi pekee. 2.12. Kazi, ajira. Inajulikana kuwa kilimo kilifanywa na Wahutu kwa wingi. Sasa, taaluma hii imeharibiwa na ubaguzi wa Watutsi kwa nia ya kuleta fujo dhidi ya Wahutu nchini. Ubaguzi huu wa Watutsi unaodharau na kuharibu taaluma hii unasahau kuwa dunia nzima inauhitaji. Hakuna viazi vinavyotengenezwa viwandani. Hata hivyo, kwa sababu ni Wahutu waliofanya hivyo kwa wingi, ubaguzi wa Watutsi ulifanya kila njia kuushusha thamani ili walioufanya wakose chakula, wateseke na kufa. 2.13. Utamaduni, lugha, nyimbo na ngoma, desturi za harusi, sherehe. Watutsi wa ubaguzi walileta na kuweka njia yao wenyewe ya kuimba na kucheza na kuharibu taratibu nyingine desturi zilizokuwa zikifanywa katika mikoa ya Rwanda. Walichanganya lugha ya kimapokeo na lugha nyingine zikiwemo Kiingereza, Kiswahili, Kirundi na Kiganda ili mtu aliyefariki kabla ya 1994 akirudi asiweze kuielewa vyema lugha inayozungumzwa nchini Rwanda leo hii, hasa katika mzunguko wa RPF Inkotanyi na wale wote ambao wamepitia uozo kwa kushiriki mara kwa mara katika kambi zake za itikadi na propaganda. Lugha mpya Igikotanyi imechukua nafasi ya lugha yetu ya jadi bila sisi kutambua. RPF inajua vyema kwamba lugha ni kipengele cha kwanza cha utamaduni na ustaarabu. Kwa kuwalazimisha watu kuacha mapokeo yao ya kiisimu na kuingia zao, watabadilisha maisha yao yote kulingana na mpango wake. Ni kwa maana hii pia kwamba aliwafukuza Wafaransa nje ya nchi na aliweka Kiingereza kwa ghafla bila kuwa na akili zilizoandaliwa. Hivyo akafanya mafunzo ya lugha ya Wahutu na Watutsi walioishi nchini humo kabla ya 1994 kuwa ya kizamani na akapendelea kikundi kidogo cha Watutsi waliotoka Uganda. Hili pia linajumuisha kitendo cha ubaguzi. Isitoshe, waliharibu utamaduni wa kugawana kinywaji hicho kwenye kopo moja au dumu moja kwa kuchora kinywaji hicho kwa bomba moja la kunywea. Jambo ambalo lilipendelea kuishi pamoja bila kudharau au kukataa kingine. Ubaguzi huu wa rangi huweka viwango vya gharama kubwa sana vya kusherehekea sherehe kwa kupiga marufuku njia ya kawaida ya kuandaa kumbi za sherehe katika nyenzo za ndani na kwa kuhitaji matumizi ya hema zinazohamishika kwa hafla za sherehe zilizotengenezwa viwandani, ambayo inafukarisha idadi ya watu na kutajirisha ubaguzi wa Watutsi ambao wanauza mahema haya.
2.14 Makaburi ya wafu. Ubaguzi wa Watutsi umetenga maeneo ya maziko ya Watutsi waliouawa mwaka wa 1994 na umeacha maiti za Wahutu zilizotawanyika katika eneo la kitaifa bila kuzikwa ipasavyo. Nazungumzia miili iliyokwepa kufichwa kwa ushahidi ambao RPF walifanya kwa kuwaangamiza Wahutu na kuchoma miili yao. Wengine walitupwa kwenye maziwa yenye kina kirefu kama Kivu kwa kupachika mawe makubwa ili yasitokee kamwe. 2.15 Ubaguzi nje ya nchi. Ubaguzi wa Watutsi umepanda chuki yake kwa Wahutu katika nchi ambazo Wahutu wamekimbilia ili serikali nyingi zichukue Wahutu kama wakimbizi ambao wamenusurika Kalashnikov wa RPF Inkotanyi, lakini kama wahalifu wanaokwepa haki. Isitoshe, utawala huu wa kibaguzi wa Watutsi umejipenyeza kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kuwafanya Wahutu wapoteze haki ya kuwa wakimbizi. Hii ina madhara makubwa katika maisha yao na katika malezi ya watoto wao ambao wataongeza idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika duniani. Je, tunawezaje kuita udhalimu huu? Ni ubaguzi. Kwa hakika, wakati RPF Inkotanyi inawanyima Wahutu haki ya kuwa wakimbizi katika nchi za nje, ubaguzi wa Watutsi unapeleka Watutsi nje ya nchi ili wajitangaze kuwa ni wakimbizi ili watunzwe. Kwa kweli, ni wakimbizi wa uongo, lakini wao ndio wanaofaidika na fadhila za wakimbizi huku Wahutu, wakimbizi wa kweli, wakikataliwa na kupuuzwa. Miongoni mwa Watutsi wanaoondoka nchini, wapo wanaokataa kweli kushirikiana na ubaguzi na kuikimbia nchi, lakini wanatendewa vyema katika nchi za nje. Huu pia ni ubaguzi na ulisababishwa na ubaguzi wa Watutsi wa Rwanda ambao uliingiza katika UNHCR na nchi za nje. 2.16 Biashara, viwanda, utalii, usafirishaji wa bidhaa na watu, yote haya yako mikononi mwa ubaguzi wa Watutsi. Huu ni usafiri wa anga, bahari na nchi kavu. Moja ya mambo mabaya waliyofanya kwa wananchi ni uharibifu wa wakala wa taifa wa usafiri wa umma Onatracom. Nchini Rwanda kabla ya 1994, tunajua umuhimu wa mabasi kwa maskini, yakiendeshwa na madereva wenye weledi ambao walizunguka nchi nzima kila siku kuwahudumia wananchi kwa nyakati zinazojulikana na kwa bei ya chini sana. Kuona mabasi hayo kwenye barabara za jumuiya mbali na mji mkuu na miji mingine kulionyesha kwamba wenye mamlaka walijali watu wake wanyenyekevu. Ubaguzi wa kibaguzi wa Watutsi, kwa sababu haujali masikini au wanyenyekevu, uliondoa usafiri huu wa bei nafuu ili biashara yake ya binadamu isiathirike. Boti iitwayo Vedete, inayotumika Kivu kuunganisha Gisenyi na Cyangugu kupitia Nyamirundi, iko wapi sasa? Ubaguzi wa Watutsi umeharibu kila kitu na kuweka kila kitu mikononi mwake. Wahutu wanaofanya biashara hawafaidiki ipasavyo. Ubaguzi wa Watutsi unawachukulia kama vibaraka wake na huchukua pesa zao wakati na jinsi inavyotaka chini ya vitisho vya kifo, utekaji nyara au kifungo. Hatujui jinsi madereva wa teksi wa pikipiki wanavyolipwa. Kuhusu hoteli na viwanda, mtu anayetaka kuingia huishia kunyang'anywa fedha kwa kufanya kazi ya mvunaji ambaye hukabidhi matunda ya mavuno kwa mwenye FPR Inkotanyi kila msimu. 2.17 Dini. Ni jambo la aibu tunapoona nchini Rwanda dini inayoundwa na Watutsi pekee na bila mhutu yeyote katika mkutano wao wa maombi. Mbali na aina hizi za dini ambazo zilianzishwa kwa ajili ya ubaguzi wa Watutsi, Wahutu ambao wako katika dini nyingine hawawezi kutekeleza wajibu mkubwa. Hii imehifadhiwa katika nafasi ya kwanza kwa Watutsi katika kanisa Katoliki na katika dini nyingine zote.
Wahutu ambao ni viongozi wa dini hizi wanalazimika kuwa vikapu ambavyo utawala huu wa ubaguzi unatumiwa katika kufagia. 2.18. Utoaji wa hati rasmi. Katika utoaji wa hati za utambulisho au hati zingine rasmi, kuna ubaguzi wa kikabila ambao ni kashfa. Ubaguzi wa kikatili unafanywa katika utoaji wa vitambulisho, pasipoti, kuvuka mipaka na nyaraka zingine. Wale ambao hawakubali kwamba ubaguzi wa Watutsi unawakanyaga chini ya miguu hawapati hati hizi. Hata wakizipokea hawaruhusiwi kuondoka nchini kirahisi. Wahutu ndio wa kwanza kuangukia. 3. Hitimisho. Ubaguzi huu wa kibaguzi wa Watutsi lazima ulaaniwe kote kama ule uliokuwa ukifanyika huko nyuma nchini Afrika Kusini. Nchi zote ambazo zina uhusiano na utawala wa kibaguzi wa Watutsi zinapaswa kushutumiwa kwa kushirikiana na utawala unaoangamiza raia wa Kihutu na Watutsi walioishi nchini kabla ya 1994 ili kuiba mambo yote mazuri ya nchi na kuwashirikisha wasomi wa Magharibi. Nchi zote zilizowaacha Wahutu uhamishoni zinapaswa pia kulaumiwa kwa jukumu lao katika utawala wa ubaguzi uliotoka Rwanda na unaolenga kuwafanya Wahutu wajifiche au wafe. Uchunguzi wa kimataifa na usioegemea upande wowote ufanyike nchini Rwanda kufichua ubaguzi, kwani tumeonyesha ushahidi ili mataifa yote yaujue na walioshiriki kulaaniwa. Kwa sababu katika mateso haya Wahutu hawakushambuliwa tu kwa kuwafukuza au kuwanyang'anya mali zao, bali wengi wao waliuawa na mali zao kurithiwa na ubaguzi wa Watutsi. Uhalifu huu wote ni wa kuchukiza na wakati umefika wa kuhukumiwa kwa wahalifu hawa wote. Wale walionyimwa mali zao lazima warudishwe kwao. Nyaraka lazima zipelekwe kwa wananchi bila ubaguzi. Kweli na haki itawale katika nchi yetu na ubaguzi wa Watutsi ushindwe na uangamizwe kama ule ubaguzi wa wazungu kule Afrika Kusini. Ni wakati ambapo katika nchi ya milima elfu kanuni hii iheshimiwe ambayo inathibitisha kwamba wanadamu wote wanazaliwa huru na sawa.